Christian Bella Obama. Nimeamuka asubuhi nikapata simu niende kufanya kipindi ndani ya Global Publishers. Nimefika hapa, nimepaki gari yangu, wakaniambia Bella, subiria kidogo reception.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu yashanipiga sasa, sina budi nielewe, siwezi kung'ang'ania, naona sio fungu langu, japo ni shida, ila mtabaki mwenyewe. Nasema mpe shukrani kwa kunyumiza sura ya, mwambie mi bado maututi, anguza kidonda changu na sisikia sirani, mwambie mapenzi mabaya, mtangalia yekairuki ninge kutazima moyo ni dunda dunda.
Kufanya music, mimi nimekulia katika familia ambao watu wanaimba, wanapenda sana kuimba. Mama anajua kuimba, baba anajua kuimba, kaka yangu pia ni star Kongo, amefanya kazi mabendi kubwa na Kofi. Mimi nimeanza kuimba nyumbani tu. Tuko nyumbani tunaimba, sisi tumezaliwa watoto 12. Wote wanaimba. Sio wote wana muziki, lakini wote wanajua kuimba. Wengine ni madokta, wengine ni maprofesa, lakini wote wanajua kuimba. Kwa hiyo tulivyokuwa nyumbani ile tulikuwa tunafanya kwaya za home kabisa. Tunaimba, tunaimba, tunaimba. Ila kupanda kwenye stage hivi kwanza mishemishe zangu nikaanza kwenye mwaka nilivyokuwa na miaka 12, 13 ndio tukaanza game ile za mitaani zile. Mpaka nikafikia miaka 15 nikaanza kuperform kabisa live na vyombo bendi nini zile. Kuna mtu nilikuwa naye lakini yule ni tajiri fulani ambao anaishi Holland. Nilifanya naye kazi kama miaka 3 hivi mpaka mwaka 2005 ndo niliachana naye. Ilikuwa kuanzia mwaka 2002 mpaka 2005. Na tulifanya kazi nzuri na bendi ikawa kubwa kabisa. Hata ya Kwapi Mapenzi ndo nilirekodi kule. Nilianza kuirekodi kwa Lingala, nilirekodi kule kwenye hiyo bendi. Baada ya pale nikawa na mambo ambao plan zangu itabidi tu nitafute njia zingine. Kwa hatuja labda tutalumbana nini, lakini unajua unavyoanza sio pale ndo utaishia pale pale. Kuona kwa unatafuta hatua nyingine. Lakini game yangu kabisa ya stage nilianza kwake kabisa, ambao ilifanya hata mimi pale town Kinshasa wanielewe zaidi kabisa. Ambao nilifanya live kibao, tukarekodi album, na pia hiyo album ndio ilisababisha mimi nije Tanzania kutokana na ilipenya mpaka ikaenda nje ya nchi. Alafu Wakongo ambao walikuwa nje ya nchi wakanigundua. Mtu kama kuna jamaa anaitwa King Dodo alinisikiliza mimi kupitia hiyo album, tulikuwa tujuane. Akafanya njama kuja kunitafuta mimi Kinshasa. Ndio tukaanza, akaja kuletea mimi mchongo kuja Tanzania. Ni kupitia hiyo album ambayo niliimba kwenye bendi ya hiyo bossa wanaitwa Frank Isekia.
Umekwenda kuishi mbali nami, Georgina wa mama, sipati usingizi nikikumbuka tulivyoishi mimi nawe Georgina. Oh Georgina, umeondoka Georgina, umeniachia masikitiko Georgina, Georgina, oh, oh. Nauliza Georgina, lini utarudi niondoe wasiwasi Georgina wa mama, umeondoka Georgina, umeniachia masikitiko Georgina, Georgina, oh, oh.
Mtanzania, Kitanzania, habarika. Global Publishers, magazeti bora, Jumatatu Championi, Ijumaa Wikenda, Uwazi Jumanne, Jumatano Risasi, Championi Alhamis ni Amani, Ijumaa Championi, Jumamosi Risasi, Championi haikosekani. Mtanzania wa Kitanzania, hakikisha unahabarika na Global Publishers, Global Publishers.
Global Publishers Limited, The house of favorite newspapers.
Christian Bella, asubuhi imefika saa 12, jogoo ameshawika, kokoriko koko kokoriko mama. Wafanya kazi wanaenda maofisini, wauza sokoni wanaenda soko kuuza. Mimi maskini niende wapi?
Unajua mkiwa kwenye kundi kuna vitu zinakuwa nyingi ambazo siwezi kuongea, na uhuru pia ya madaraka ni tofauti na Malaika. Maanake Malaika ni bendi yangu, naamua ninachokitaka mimi, tofauti na nilivyokuwa Akudo, nilikuwa sina madaraka kuamua 100%. Naweza nikaamua inakuwa 50, kwamba ikienda inaweza ikakatalia kwamba bwana tutaki hiyo idea. Lakini mimi Malaika nimekaa na watu ambao ni washauri. Mimi nikitoa idea wananishauri, sio kwamba wananiweka amri, no. Kwa Malaika ni bendi ambayo mimi naamua. Nikisema hii wiki sitaki kupiga show, sawa boss, tumesikia. Malaika imekuja baada ya mimi kuamua kuwa solo artist. Nikachukua vijana kama wao wananisindikiza kwenye show zangu. Umeona? Nilikuwa sitaki kuwapa jina, ilikuwa haina jina. Nafanya tu show kama Christian Bella show. Nilianza hivi. Baada ya kuanza hivi nikapata mdhamini sasa. Mtu akajitokeza kwamba ananunua vyombo, anaweka nini nini, to share. Kwamba tunapeana percent. Sio kwamba amenisajili kunipa mkataba. Nilikataa. Alijaribu kunipa mkataba, nikasema mimi mkataba sitaki, maana nimetoka kwenye hizo vitu. Nataka niwe mwanamuziki free, uhuru. Nikisema leo sitaki tena kazi naacha. Kwa hiyo Malaika ikaja kwamba baada ya mdhamini kujitokeza ndo nikatengeneza group ambayo tukatafuta jina, tukaipa jina ya Malaika Music Band. Nilishughulikia mke wangu alikuwa anajifungua. Mtoto wangu anatoka duniani, mimi ndo nimemkata kitovu. Sasa unajua Ulaya ndio ilivyo hivi, wanakuambia mapema kwamba njoo ushughulikie hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mimi na experience kuliko kina baba zetu nyingi sana ya Afrika, maana sisi mila yetu ya Kiafrika inakuwaga mama akajifungua, unaenda baba anaenda kesho labda uangalie mtoto, au sio? Tofauti na Europe inakuwaga lazima uingie. Unambeba kwenye uchungu, unapiga simu ambulance inakuja, unaingia ndani, anaingia kujifungua na wewe. Unavaa zile nguo, unakaa na wewe katikati ya miguu yake, walivyokaa manesi unakaa pale. Hatari, unaweza kadondoka bro. Ni hatari. Ni vitu ambavyo katika kumbukumbu zangu ambazo haiwezi kunitoka kwenye kichwa. Maana niliona vitu ambavyo sijategemea, nilishughulikia issue ambao sijatarajiwa katika maisha yangu nitakuja kushughulikia issue kama hivi. Kina mama wanapitia mitihani mikubwa sana. Nikajua sisi tumezaliwa watoto 12 kwa mama moja. Nasema ndio ilikuwa hivi. Hatari sana. Kwa hiyo inakuwa kama nusu kifo vile. Uchungu kali. Kwa huwezi kuhadisia, huwezi kuhadisia, ni hatari. Nilipotoka pale ndo nikaandika nyimbo nani kama mama, nikasema acha bwana. Mama lazima apewe sifa zake. Na Ommy Dimpoz nilimshirikisha kwa sababu nilipotoka Ulaya nikaja naandika hii wimbo, nilikuwa kwenye tour ya Fiesta. Tulikuwa Kigoma, tulikuwa hoteli moja na Ommy. Nilipokuwa naandika tulikuwa naye. Kwa hiyo nikamueleza kwamba bwana naandika hiki na hiki kutokana na hiki na hiki na hiki. Akawa pia akapenda idea. Hajaniambia mimi kwamba tuimbe pamoja, lakini alipenda, sema idea nzuri. Tuliporudi Dar, mimi nikaenda kutengeneza beats nikamuita. Ommy, sikiliza ile wimbo nilikwambia siku ile tufanye wote, unasemaje? Akawa tayari sema poa bro, basi nakuja nini, akaja nini kwa heshima nini. Namshukuru sana Ommy, akaja tukafanya, akaingia tukafanya kazi fresh kabisa.
Oh, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulivyonibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama, mama uliteseka siku ya kunitoa duniani. Mama, nikupe nini wewe mama? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama, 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 nani kama mama? Malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala cheti, ila ni zaidi elimu ya chuo kikuu.
Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto mimi Bella, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi. Huwezi kukubali niwe macho usiku nawe ufumba macho yako. Mapenzi ya mama kwa mtoto wake yeye haina mfano. Hata mapenzi ya boyfriend na girlfriend hayafiki hata robo.
They call me the Mike Queen from Duke. I'm a
Kuna ngoma nyingine baada ya Nani Kama Mama, kabla kufunga mwaka nitakuja na wimbo nyingine. Zimeshatunga ambao zinairekodi, zimeshatengeneza beat ni mbili ambao nataka niachie kwa kufunga mwaka. Baada ya Nani Kama Mama nataka nitoe tena mbili kwa mfululizo mbili.
Naona kama unanionea fokaka ngala bondela kayoyo jolele peko zala tatula nga yeye nayoka ndengo yokaka. Ah mama, ukimwona ukimwona nasema mwambie yeye. Ah mama, maneno mwambie marafiki, marafiki waba tena wengi wa uongo hawa wasimdanganye. Ona mashoga marafiki, marafiki wabaya. Oh, ma tatizo mibado nilipotereza kakosa sipajui, paka kafunga virago na akamua kondoka sitambui. Mbaya kinachonyumiza maneno neno maneno, mara kwa ndugu rafiki, kwa nini anawapa misemo? Na jaribu papasa, ona tamacha taona chochote, ila ndo kutwa mikasa. Kutazima mona ni dunda dunda,